Niaje kijana, fungueni duka eh. Nalala aje.
Baba. Baba, ni nini? Si tuende.
Niache.
Leo ni saa tu. Gerard na Mama Shiro wanakutaka, wako na sherehe.
Wakae na pesa yao.
Umegonjeka?
Mimi siko hapa.
Baba, uko hapa. Kichwa yako ndio hii, mikono ndio hizi, na miguu ndio hii.
Huu si mimi.
Kuliendaje?
Wamenichukua. Nimepotea.
Nani?
Huyo mwanamke. Nimekwisha.
Baba. Baba. Duka imefungwa.
Abi, ni nini? Kuna shida gani?
Abila, Abdi, chukua nduma kule. Leo imeiva vizuri kama samaki.
To, wasebedo kaka kuche. Wamiyo mana nyithindo muogo. Wachalo jo Uganda.
Abila, kuna nini?
Baba hajafungua duka. Ameshindwa kuongea.
Kawaida ya Friday, alikunywa pombe kwa mama yake.
Hapana mama, si hivyo. Baba hayuko poa. Anasema amepotea.
Alipotea zamani.
Tuninene gokinyi adier.
Wewe si mtoto na hapa ni kazini. Usiwe na huzuni, baba atakuwa sawa.
Unanifuata?
Na kufuatia nini?
Ulikuwa kwetu. Na hapa pia.
Abi, hukuambiwa usiniongeleshe?
Kwa nini?
Si mimi ni wa kutoka huko Mount Kenya.
Nina marafiki wa Kikuyu huko Kianda. Na msichana anaitwa Shiko ni neighbor wangu.
Abi, babako alinifuta kazi.
Lakini baba alisema ulikuwa unalewa 24 hours. Badala ya kutulinda ulikuwa unang'orota.
Babako anacheza na moto.
Jana ulimwona?
Kwambia babako anacheza na Sodom.
Jana usiku.
Hebu kwanza. Babako alikuwa na nyawawa. Alimkamba hapa akamteremsha mpaka huko kwa mto.
Lakini baba alisema stori za Nyawawa ni uongo.
Ati nini?
Ati ni fake. Si real kama mimi na wewe, ni story tu.
Na mbona wazee wanaendelea kupatikana huko mtoni?
Wapi?
Hapa kwa buda ya Saudi Kibera. Tafuta shadow. The darkest shadow. Babako amepotea. Akishikwa na nyawawa, mambo hivyo.
Hauko umeniona?
Kitambo.
Wacha.
Unanifuatia nini?
Kwa sababu
Shiko, hii si game. Lazima nipate kile natafuta.
nini?
Siwezi kuambia. Hakuna siri ya watu wawili.
Lakini naweza kusaidia.
Haya wasee, mimi namaliza game.
Siumalize. We, hebu cheki yako na nani?
Poa.
Yeah.
Abi, cheki lebo.
Umetoa wapi?
Ude msapera anadu nini hapa?
Hakuna?
Oh, hakuna. Ah, iko hivi. Wase, kesho ni kesho. Eh? Kesho tunacheza ile game ya reli na wale wanubwa kutoka kambi Muru poa. Tunataka kuona ni nani anaogopaga train. Nakwambia kesho ni mimi na Kisumu Express. Ndo akanyagia reli mpaka watashangaa sana.
Kwani unago?
Natafuta Nyawawa.
Nyawawa ni wengi. Unamtaka mgani? Na umde msapera Bombolulu mko na yeye?
Yaani wasee waulize, lazima tudu.
Si lazima tudu.
Tunaweza enda home na tuchill tu. Si lazima tudu.
Wacheni mchezo. Nyawawa ule wa boda.
Ai! Ule na mguu wa ng'ombe. Nuski anaitwa Akinyi.
Huyo. Umeshamwona?
Nishamwona.
Nani amekuuliza?
Shenzi.
Nyamaza.
Wewe, msianze kupanua panua mabakuli zenyu hapa hivi. Unasikia? Huo dem si vile mnathink ati vile mnamsikia ndo vile yuko. Si unajua bro wangu vile anapendaga madem.
Mazao shaikutanaga na Akinyi. Huo dem karibu amdrown kwa damu. Huo dem ni mambo mbaya.
Kuliendaje?
Huo dem na hizo mguu mnasema tiji ya ng'ombe, akikupanulia iwe ya ng'ombe ama ya dem, ndio hivyo. Bro ni mjanja, aliachana naye alimhepa, eh? Akaenda akaoa. Huo dem ni mnoma.
Kwa nini ude mdu wase hivyo?
Si unajua mama Akinyi? Ule ako na baa pale Voboda ya Soweto na Gatwekera. Dada yake alidisappear tukiwa wadogo. Nilisikia madha akisema ati aliangukia chali fulani huko hivyo Makina. Lakini huyo chali alishia States na tourist fulani. Akinyi kusikia hivyo akajiangusha kwa damu siku za El Nino. After that alipatikana Gatwekera kwa beach. Naanda watu semanga Akinyi na Nyawawa ni the same person. Amerudi ku revenge kwa machali maplayer.
Acha kujifanya historian. Sema unamtaka Abi.
We bado ni mtoto.
Mtoto, ushapana hizo mguu zako. Hakuna kitu unajua.
Supanu hizo zako tuone.
Si lazima tudu.
Tunaweza enda home na tuchill tu, si lazima tudu.
Tunaweza enda home na tuchill tu.
Unamtafuta Akinyi. Umechizi. Unataka kuwa kama wale wasee wa Melost ama kabro abojo hapa hivi umariki.
Si already uko na msupu over here.
We, wase, mmesikia nare? We wase, inare siko hapa hivi cha revival wewe. Na bado mko hapa. Wase.
Umecheki vile mabeshte zako ni mafala?
Relax. Wacha niende.
Abi, niongoje! Abi! Tukiwa solo uko poa. Wakikaa unaanza kujidai fala.
Si basi uniwache.
Nani anafuata mwingine? Jana
Ati nini?
nilikuwa na ukistalk after school. Alafu pale toi mpaka home.
Utadu?
My guardian angel.
Hata ilikuwa by chance mu use the same route.
Mbona hutaki tuonekane pamoja?
Hapana.
Mbona basi ulikimbia?
Sikukimbia. Lazima nipate huyu Nyawawa.
Kwa nini?
Baba amepotea.
Alienda na yeye? Kwake?
Ndio naona. Leo morning baba alikuwa kaa ghost.
Nishaimwona. Mungu moja.
Kweli?
Ndio. Najua penye tutampata.
Wajuaje?
Nilikuwa najua Akinyi nikiwa junior. Alikuwa ananichunga.
Lakini Nyawawa.
Ndio. Alikuwa msichana mzuri tena sana.
Lakini naona baba ataaga. Mtadu?
Lazima ufesu Nyawawa kama mwanaume kusave babako.
Aje?
Sijui.
Nisho pale ndampata.
Come. Hapo.
Wapi?
Hapo ndani ndio penye mimi nilimwona. Lazima umtafute.
How come?
Nikikama takam. Weenda tu. Ukimaliza nitakuwa hapa.
Enda.
Unataka nini? Usinikaribie. Ukinikaribia utajuta.
Nimekuja kusaidia babangu.
Baba ni mwoga sana, lakini kijana wake ni shujaa.
Wewe ndiye Akinyi?
Mimi ni vitu vingi sana.
Ulimchukua babangu.
Unaniita mwizi? Eh? Mimi sio mwizi. Wenyewe hujileta kwangu. Na wanajisahau kwa sababu ni wadhaifu.
Kina nani?
Wanaume ni wadhaifu. Hawaaminiki. Wao hujileta wenyewe.
Nataka baba arudi.
Ni mwanaume mwingine kama yeye ndiye anaweza kumsaidia. Wewe bado ni kijana mdogo. Huwezi.
Naweza.
Huwezi.
Naweza.
Pana, huwezi. Haya. Kuna kazi 7 ambazo lazima utimize kabla kesho asubuhi. Nimeona giza la baba yako. Nimeona hofu yake. Nimeona yale yote yaliyomshinda. Lakini sasa wewe ndio utakabiliana nayo.
Je, atarejeshewa uhai wake?
Utaona ishara majukumu yatakapoanza. Jua litang'aa. Giza la baba yako litawasha moto. Na kisha litamwacha kutakapoingia giza.
Sielewi.
Si ajabu huelewi. Kwa sababu haya yote ni kuhusu binafsi wa ndani ya moyo wa mtu. Mambo mengine, dunia nyingine. Jawabu la wewe kuwa wewe na kwa nini wengine kuwa wengine. Kwanza, ujiingize katika ngozi ya mtu. Uchukue nafsi yake mbele za watu wengine. Pili, ulipe deni la mwingine bila kuiba kwingine. Tatu, umsaidie mwenye dhambi kutoka mashakani bila ya kumhukumu. Nne, upigane vita dhidi ya dunia mpya. Tano, uokoe maisha ya wengine ukitumia hekima yako. Sita, uvumbue yasiyojulikana na uelewe tofauti. Jambo la mwisho, ukabiliane na joka kubwa ambalo unaliogopa. Sasa nenda ukatafute ishara. Na jambo la mwisho, mtu yoyote asijue kuhusu haya majukumu. La sivyo, juhudi zako zote zitaambulia patupu.
Alafu
Lazima nitafute jua. Sio hiyo.
Mhana paka mtu alikuwa amekuja hapa akasimama macha manangoja gari. Anataka kupanda. Sasa mjambazi akatoka huko akamwangalia, anaona anasumbua, akanyakua mhana paka yake. Ndio hii nimemtandika huyu.
Hii ni ile watu, si ndio?
Hawa waonangi Cobra Squad.
Hii ni ile watu.
Hawaonangi Cobra Squad.
Wewe gati.
Hawaonangi Cobra Squad.
Alikwambia nini? Wewe ni msembiki, unataka tumle nani?
Toka mbele yangu. Huyu daktari ananiambia nini? Ati HIV, HIV. HIV kitu gani? Ni wawili. Basi. Huu ndio mwisho wangu wa maisha. Sasa watoto wananifanya namna gani? Na hii si makosa yangu. Hii ni makosa ya mama. Haiwezi kuwa makosa yangu kwa sababu mimi nimejaribu niwezavyo, lakini watoto hawasikii. Na sababu moja inafanya wasikii ni sababu ya ni mama yao aongee nao. Na mimi sitaki kujitetea nikiwa peke yangu kwa sababu kuna wanaume hapa, nataka mkuje hapa, mtu mmoja akuje hapa nitetee, kwa sababu hii ni kitu mmeona. Hakuna kutanganyana. Kijana, ningependa mtu mmoja kwa kuja.
Unafaa ujiingize katika ngozi ya mtu, chukue nafsi yake mbele za watu wengine.
Kuja bwana. Tuone kama tunaweza tukasuluhisha hii shida. Kuja hapa na uongee kama baba yako. Oh, shika. Hii wewe kijana umeona hii kitu na macho bwana. Hii si umekubali si makosa yangu?
Nataka kuuliza, huu mtoto amezaliwa na mama peke yake? Si pia kulikuwa na baba? Wacha tuite msichana pia asimamie wanawake, sawa? We msichana, kuja, kuja.
Wale watu walipeleka wanawake Beijing wewe.
Kuja hapa we msichana. Mtoto ni wa mama peke yake?
Hapana uliza swali kama hiyo. Huyu ni mtoto mdogo, usiulize maswali kama hiyo.
Mtoto si alizaliwa na baba na mama? Haya, wacha msichana akuje atuambie.
Karibu.
Tumekubaliana kuwa mtoto si wa mama peke yake. Haya, mwambie huyu baba kuwa mtoto si wako peke yako.
acha nikwambie, ulisaidia mama kuzaa, si ndio? Kwa hivyo mtoto ni wenyu nyinyi wawili.
Wacha nikuambie, wamama kazi yao nyumbani ni kulinda watoto, kuwapikia, kazi ndogo ndogo.
Yeah.
Mama ndiye ako karibu na watoto, kwa sababu baba kila wakati ako kazi, unasikia? Yeye hata hana wakati na watoto. Na kazi ya baba kwa nyumba ni kuchapa watoto, unasikia? Kazi ya mama ni kuwaosha. Mi sina sana watoto, mi niko na kazi za mbele mbele, unasikia?
Kwa hivyo unasema makosa ni yako because you are not responsible. Tuseme kwa mfano bibi yako ako na mimba, eh?
Uliza huyu, sio mimi. Mimi naongea na rika yangu, uliza huyu.
Bibi yako ako na mimba. Hiyo siku tuseme ako kwa labor pains na vyombo ni chafu, utamngoja toke kuzaa kuje kuosha?
Ndaleta maid. Ndaleta maid, obvious.
Hakuna cha maid.
Mimi siwezi osha vyombo.
Acha nikuulize, tuseme kibahati mbaya hujapata maid.
Hata mimi nina swali sasa.
Oh, uliza. Uliza, uliza.
Acha kulenga question. Umeitikia tena nimeshinda? Abi, unaenda wapi?
Umenifanya nionekane mjinga mbele ya Kibera yote.
Ati nini? Ni madhangu amefanya budako akakaa mjinga.
Unaita babangu mjinga?
Sikusema hivyo. Ni venye stori za budako zimespread.
Ati nini?
Ni za kitambo.
Lakini sipendi watu wakinichekelea.
Abi, umewafanya wakacheka. Na hiyo ni poa. Tunaenda
Nimeona saini ya jua ingine
wapi?
kwa t-shirt ya tag wa landlord. Kamangu anaenda kwa shop yetu. Nadhani baba hajalipa rent.
Baldi hadi ndio huyo.
Ndio.
Babako yuko kwa nyumba?
Si unajua vile kulienda.
Msaidie mwenye dhambi kutoka mashakani bila ya kumhukumu.
Nisaidie.
Ameenda hapo hivyo ndani. By the way, Amedu,
Ameiba simu yangu. Asante.
Umedu nini?
Shika. Wakinishika wataniua.
Ulipe deni la mwingine bila kuiba kwingine.
Nimeangukia chapa za rent.
hii simu ni ya kuibiwa.
Kwa hivyo
Hakuna tofauti ya kuuza simu yenye imeibiwa na kuiba simu wewe mwenyewe.
si umeona nikipatiwa ilikuwa present.
Tangu lini simu ya kuibiwa ikawa present? Unataka kuliwa?
Wacha utoto, hii ni rent.
Kwanza babako atakuruhusu ulipe rent na pesa za simu yenye imeibiwa?
Umeniona nikiiba simu?
Mbona unakataa kuunderstand? Vijana wote wa hii mtaa ni wajinga.
Wachana mimi. Nimechoka na upuzi wako na ndio hivyo.
Mimi ndio nimechoka zaidi.
Aunt Susan, ngoje. Auntie, unaenda wapi?
Naenda kazini. Karen, si unajua huko kwa Mama Claire.
Auntie, baba amepoteza akili. Twende uongee na yeye.
Saizi.
Anti, tafadhali, mama atakusikiza. Baba anahitaji usaidizi.
Sasa ni nini imefanyika na wewe bwana sister yangu?
Sijui nikuelezee vipi. Nataka kuja na wewe. Naweza kuja Karen? Tafadhali anti, usiniwache.
Siku ingine, si leo.
Lakini ulinipromise tutaenda na wewe pamoja siku moja.
Nilikupromise lakini si leo.
Hapo Karen beba gari. 40 Bob Karen beba gari 40 40 Karen beba. Ya madhe. 40 Karen beba beba 40 Karen hapo beba. Angalia tu hapo mbele. Angalia hapo mbele. Angalia tu hapo. Gari 40 Bob Karen hapa. Karen wawili hapo beba, wawili beba. 40 40 40 wawili wawili. Wawili gari beba 40 Bob beba. Beba 40 Karen hapo beba. Wewe kijana, unaingia gari una pesa? Gari ni 40 Bob. Hii ni mbao. 40 bob. Wewe ingia battery tena wewe.
I can't live on bread alone, so it's left on a telephone.
Nini?
No strings attached, baby, always focus on my business zone.
Tafadhali.
Brush shoulders with shakers, 'cause they got the game on Hey, we can see
Twende oya. Twende jo.
Make moves while we take their dirty laundry out. This must be cream season, people chasing has a reason, snitching on my friend the streets. We put you on line for treason, get it while getting's good, 'cause being broke sticks. Change up your style, should have prove the game links. No man up there except for him, I do pray. Make it clear, hustle hard and sweet beats pay.
Twende oya.
Fit your shit, spit it quick, want it, you should get on it, flaunt it like a ghetto, ghetto, bought it, beat it, rub it. You got it, or you wanna take it? How many of us really gonna make it? Cover it up, undercover is naked, jump it, like blood is pumping. Y'all saying something, y'all saying something, I drove up, I drove up. Y'all saying something, I ain't hear nothing. Y'all saying, blood is pumping. Y'all saying something, y'all saying something, I drove up, I drove up.
Upigane vita dhidi ya dunia mpya.
Kimya cousin. Kimya cousin, I drove up, kimya cousin.
Mimi nashuka hapa. Oh, sawa. Asante madhe. Ah, twende dere.
Nashuka.
Nini wewe unatupisha mbao wewe? Shuka. Ama unanizoea eh? Shuka ndaye.
Ule ni mtoto wako?
Ah, Susan. You're a little late, my dear.
I'm sorry, madam. The traffic was too bad.
And who's this little man?
This is my sister's son. The father is very sick and the mother went to work very early in the morning. So I decided to bring him over.
Sure, sure. Just have him take a shower, will you? And maybe find a T-shirt or something of Amy's. Okay.
Hi.
Halo.
Nisaidie kupeleka hizo kwa meza.
Amy, don't forget your napkin, sweetheart. John, Raphael, have you washed your hands? Good boy, Raphael. Did you wash your hands?
Yeah.
Ah, Susan, thank you.
I don't like fish.
Sweetheart, you don't like anything that is remotely good for you.
Not true. I like spaghetti, I like potatoes, I like strawberries, and Susan's veggie sandwiches.
Susan's fish curry is equally fabulous, and you've enjoyed it many times before.
Have a nice dinner.
Thank you, Susan.
Yeah, thanks, Susan.
Brian. Brian. Thank you.
Dad, can we go to the giraffe center tomorrow?
I don't know, Raphael. I've got a lot of work on my plate and...
You promised.
You promised.
Yes, I know, I promised.
Yes, you did promise.
I know. I'm neglecting my family.
You are neglecting your family.
You're neglecting your family. You're neglecting your family.
Thank you, jury, for the unanimous verdict.
You're welcome, Dad. But I really want to go.
Raphael,
Mama.
Amy, are you all right?
Amy. Amy. Okay, come here. Open your mouth. Open your mouth. All right, come here. All right. Spit it out. Spit it out! Amy, spit it out! Oh, Christ. Open your mouth.
Amy! Amy, relax! Don't panic!
I can't see anything. Yeah. Amy. Yeah, Amy.
Uokoe maisha ya wengine ukitumia hekima yako.
Here. Sit up, sit up, sit up. Swallow this. Swallow it. The bone will stick to it. Swallow it. Here, Amy. Oh, God.
I can help. You must take her legs and let her hang upside down.
Do it! Do it!
That's it. That's it. Here. Here. Okay. Take a breath. Take a breath. Good. All right, baby. Okay.
Mr. Browning?
Susan, let's go downstairs. Have a seat. That was pretty good work.
Thank you.
And what planet are you from?
Kibera.
Where in Kibera?
Soweto. My father has a shop there.
Is his business okay?
No. My father lost his soul, and the landlord wants to throw us out of the house.
Well, I don't have much experience in retrieving souls, but why does your landlord want to kick you out?
My father hasn't paid for the rent.
How much is it?
The paper on the door read 12,000 shillings for the last 4 months.
Well, Abila, my young friend,
I owe you. I know this isn't the same, but, well, maybe it's a start. This is for your landlord. He'll pay your rent for the next year. Your mum, Susan's sister, isn't she?
Yeah?
I think I met her once. That's for her.
Thank you.
You like drawing?
Yeah?
Do you want this box?
Sure.
Take it. Next time, you show me your drawings, okay?
Okay.
Should we go and see Amy?
Mr. Brian,
Yes.
can I ask you something?
Yeah, of course.
Are you happy?
I don't know. Unfortunately. Amy, somebody here who wants to say goodnight to you.
I might leave you guys alone for a while.
You have a nice room.
Thanks. I don't like it very much. My mum decorated it. She spends more time in here than I do. I just sleep in here. You can lie down on the sofa. It's quite comfortable.
What's that?
The universe.
Anti, kwa nini hukuniamsha?
Si ndio nilikuwa nataka kufanya hivyo saizi saizi. Abi, ulifanya vizuri kuja na mimi hapa Karen. Ni Mungu amekuleta hapa. Na umefanya jambo la maana sana. Sawa?
Anti, inafaa turudi.
Sawa.
Hii ni yangu kutoka kwa Mungu.
Mapala ase weusi mpaka kisha mtu yandha ni usika na dozi.
Kwenda huko unacheki umse demu yake mblack, shetani akiona anasema, "Why Jesus?"
Ai, nini wanatuambia? Amekushika utadu nini? Leo nimeshika.
Maboys, fala mwingine wa Soweto amekam.
Ah, leo tutajua nani mafala kati yetu na nyinyi. Sema boy boy. Kwani umekuwa wapi hizi siku zote?
Leo ni Sunday, story ya chuo ni kesho.
Leo toki kwa ile sawa.
Bana mtu wangu. Wewe wase, Kisumu Express hiyo inakaa wase. Masaa. Sawa, nasi tukiwashinda msionekana hapa hivi. Kaka Willy, roju wase. Hakuna kuepa.
Toke hapo kati.
Roju. Willy, hakuna kuepa.
Ukabiliane na joka kubwa ambalo unaliogopa.
Nimekwisha.
Lazima ufesi Nyawawa kama mwanaume kusave babako.
Nimeona giza la baba yako. Nimeona yale yote yaliyomshinda.
Nataka baba.
Wewe bado ni kijana mdogo.
Babako anacheza na Sodom.
Alipotea zamani.
Mr. Brian, are you happy?
Uvumbue yasiyojulikana na uelewe tofauti.
Wewe unafanya nini?
Najaribu kuelewa.
Hiyo ni sawa, lakini sifikiria hapa ni mahali pazuri pa kufikiria. Tafadhali twende kwingine penye ni poa.
Sawa. Nilidhani umechoshwa na mimi.
Nilidhani umechoshwa na kila kitu.
Naenda kucheki vile baba yuko.
Unadhani ako poa?
Na hope hivyo after vile kumeenda.
Leo unaenda church?
Lazima niongee na Sagod.
Hii ni yako kutoka kwangu.
Asante.
Abi, hebu njoo umsaidie mama.
Uko sawa?
Ah, hangover jana iliniweza.
Kamangu alikuwa hapa jana.
Alikuwa anataka nini? Alafu anakuja Saturday badala ya Friday.
Abila, kuja.
Vaa nguo masaa twende church.
Auntie Susan aliniambia kuhusu jana usiku.
Vijana wote wa hii mtaa ni wajinga.
Wachana mimi. Nimechoka na upuzi wako.
Mimi ndio nimechoka zaidi.
Shiko.
Excellent. Let's go in.
Okay. You good? Yeah. Okay. Close your eyes, close your eyes, close your eyes.
Hold on.
Ontos. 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 The girls, Majali. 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 Majaliwa. Aya, ya mwisho, Majali. Majali. Majali.
Just ona.
Bye.
Smile, smile. I need to hear some sound for the picture, man. Soul boy.